Kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Kwa hiyo tumeona tuchukue nafasi hii tuongee na nyinyi wenzetu watu wa vyombo vya habari kuelekea mapambano dhidi ya rushwa, kuelekea uchaguzi wetu wa serikali za mitaa mwaka huu 2024 na uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani kwa mwaka 2025. Na kwa nini tumeona tuongee na nyinyi wenzetu waandishi wa habari? Kwa sababu nyinyi wenzetu ndio kioo cha jamii. Nyinyi wenzetu mna role kubwa sana kuwafikia wananchi, na nyinyi wenzetu mkiongea na wananchi moja kwa moja, wananchi wanawaelewa zaidi. Saizi watu wanaamini sana vyombo vya habari. Kwa hiyo tumeona tuanze kwanza na nyinyi wenzetu, alafu tuingie na makundi mengine. Hata kama tumeanza kuelimisha wananchi huko kwenye vitongoji na mitaa, lakini tukaona ni vema tukakaa na nyinyi wenzetu waandishi wa habari. Waandishi wa habari au vyombo vya habari vina nafasi kubwa sana kwenye kuzuia rushwa kwenye uchaguzi. Vyombo vya habari vinashughulikia uzalendo na uhai wa nchi kwa kutoa habari na kuelimisha, kuburudisha au kuonyesha njia kwa wananchi. Pia vyombo vya habari mnaweza kuwafikia Watanzania kirahisi na kuwahamasisha na kuwaelekeza kuielewa na kuishi dhana zima ya uwazi, ushirikishwaji, uwajibikaji, uadilifu, hususan katika kipindi hiki tunakoelekea cha uchaguzi. Pia nyinyi wenzetu wa vyombo vya habari mnaaminiwa sana na mnao ushawishi mkubwa kwa Watanzania. Kwa hiyo itumieni ushawishi huo kuwaelekeza Watanzania kwenye vita dhidi ya rushwa na kuwaelimisha jinsi ya kujiepusha na vitendo vya rushwa hasa katika uchaguzi. Pamoja na hayo, pia wenzetu mna fursa kubwa ya kushirikiana na TAKUKURU katika kutoa fursa kwenye vyombo vyenu ambavyo TAKUKURU wanavitumia kutoa elimu kwa wananchi ili waichukie rushwa na hasa wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo tunawaomba muendelee kutoa fursa kwa wananchi kutoa taarifa za vitendo vya rushwa na kuelezea maendeleo na ufanisi wa vita dhidi ya rushwa kwenye jamii yetu. Wajibu mkubwa au wa kwanza ni kubadili fikra za Watanzania au fikra za wananchi. Mnaweza kubadili fikra kulingana na misingi ya maadili au uadilifu, misingi ya utawala bora, misingi ya haki za binadamu na uzalendo, na misingi ya upendo. Tunafahamu kwamba rushwa inakatazwa kwenye mambo kama matatu hivi. Rushwa kwanza ni kosa la jinai. Rushwa kama rushwa kisheria ni kosa la jinai. Lakini rushwa pia ni utovu wa maadili kwa jamii. Jambo la pili, rushwa ni kosa la jinai. La pili ni utovu wa maadili. La pili, lakini pia vyombo vya dini vinasema rushwa ni dhambi. Kwa hiyo tukiangalia rushwa iko katika makundi hayo matatu. Kwa jamii ni ukosefu wa maadili. Kisheria rushwa ni kosa la jinai. Lakini tukija kwenye vyombo vya dini, rushwa ni dhambi, inakatazwa kabisa. Mtu ukimfanyia mwenzio vitendo vya rushwa, pale unakuwa umetenda dhambi. Tunafahamu hilo, si ndio? Kwa hiyo niwaombe sasa, ndugu zangu waandishi wa habari, tusikilize semina yetu, tupate michango yenu.
Taasisi ya Transparency International ilisema mwaka 2019 Tanzania tulikuwa tumefikisha asilimia 37 na tulikuwa kwenye nafasi ya 96 katika nchi 180. Mwaka 2019 asilimia tulikuwa nazo 37 na tulikuwa katika nchi ya 96 katika nchi 180. Mwaka 2020 tulikuwa nchi ya 38, tukapanda kati ya nchi 109, tulikuwa nafasi ya 94 kati ya 180. Mwaka 2021 tukapata na asilimia, tukawa nafasi ya 87 kati ya nchi 180. Na mwaka 2022 tukawa nafasi ya 94 kati ya 180. Na mwaka 2023 tukawa nafasi ya 87 kati ya 180. Kwa hiyo tunaona kwa hii miaka mitano mfululizo kila mwaka tunaweza kupanda daraja kwa Kwa kuweza kuzuia vitendo vya rushwa katika nchi yetu. Kwa hiyo hivyo niwapongeze ndugu zetu waandishi wa habari kwa kuwa ni wadau katika mapambano ya kuzuia vitendo vya rushwa, kwa kuwa michango yenu imehusika katika hili. Yako madhara mbalimbali ya rushwa kwenye uchaguzi. Yako madhara ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Na baadhi ya madhara ya kujihusisha na vitendo vya rushwa katika uchaguzi ni kama ifuatavyo. Namba moja ni kumnyima mpiga kura haki ya kuchagua kiongozi bora na anayemuhitaji. Kumnyima mpiga kura haki ya kuchagua kiongozi bora anayemhitaji. Lakini namba mbili, kukwamisha maendeleo. Kwa nini kukwamisha maendeleo? Kwa sababu viongozi watakaopatikana kwa njia za rushwa, viongozi watakaopatikana kwa njia za rushwa wataishia kujilimbikizia mali, sawa, na kutumia vibaya rasilimali za wananchi kujirekebishia fedha walizotumia. Ndipo pale mtu anapata uongozi, haitishi mikutano ya hadhara, hatembelei jimbo lake au kata yake, hataki kusikiliza kero katika kata yake, kwa sababu yuko bize na nini? Kujilimbikizia mali. Madhara ya tatu ni kukwamisha udhalilishaji wa wananchi kwa kufanikisha kwa, tunasema kwamba wananchi wanakuwa wanadhalilika kwa kufananishwa thamani zao na vitu, mfano wa zawadi hizo, pombe, mavazi, vyakula na vitu vidogo vidogo wanavyopatiwa. Kwa tunaweza kudhalilisha utu wa mtu. Madhara mengine ya nne ni jamii kukosa huduma. Ndugu zangu waandishi wa habari, jamii kukosa huduma muhimu na maendeleo. Tunapozungumzia huduma muhimu hapa tunazungumzia ukosefu wa zahanati, ukosefu wa madarasa na shule mpya za awali na sekondari, miundombinu ikiwemo barabara, maji, umeme, nishati na kadhalika. Zinakosekana kwa sababu hakutakuwa huyo kiongozi hatakuwa na uwezo wa kufuatilia upatikanaji wa maendeleo katika eneo hilo, yeye atakuwa yuko bize kujilimbikizia fedha. Lakini pia tutaweza kupata viongozi wasio waadilifu. Tunaweza kupata viongozi wasio waadilifu na hivyo kushindwa kusimamia mipango ya maendeleo katika maeneo yetu. Maadili yatakuwa yameshuka na hakuna mtu ataweza kumkanya mwenzake, kwa sababu wote maadili tumepoteza, hakuna mtu wa kusimamia maadili, kiongozi yuko bize na mambo mengine na kadhalika. Lakini madhara mengine ni kuongezeka kwa umaskini nchini. Jamani, tuko tayari kurudi kwenye umaskini? Wakati nchi yetu, serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa maendeleo bora anayoyafanya mbalimbali, sote ni mashahidi. Kwa tuwasihi wapiga kura, wananchi waweze kuchagua viongozi ambao watatupatia maendeleo na watatuvusha kwa miaka 5 kama ambavyo katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inataka, ili wote kwa pamoja tufikie uchumi bora